Today we are looking at the situation as it is here at Kapsabet High School in Nandi. Like you've mentioned it, it is the week for the Form 1 admission, an exercise that kick-started yesterday. And remember yesterday we came to our viewers live from Kisumu as we were just conducting a spot check in various schools just to see how this exercise is began and how it's going to pan out throughout the week, because we expect it to run throughout the week to enable parents actually to meet the requirements that are required for them to admit their children into the Form 1. We know that this is the last cohort of the last Form 1 actually admission under the 844 curriculum. And before I talk much about the transition, rather, let me just engage the deputy principal here at Kapsabet High School in charge of administration, Mr. Ronald Maniki, to paint for us a picture of how the situation has been since yesterday. How many learners did they receive, and today, how has it been? Like since we came here, there has been episodal change in the weather. There has been a chill. There have been chill moments. There have been sun in duration, but then the children, the former being admitted here, have had to enjoy all that as they seek to quench their quest for knowledge. Let me just engage Mr. Ronald. Mwalimu, labda ukiangalia pale na tueleze exercise kama hii kuanzia jana imekuwa vipi katika shule hii ya Kapsabet High?
Asante sana. Kwa jina naitwa Bwana Mwaniki Ronald, Deputy Principal Administration katika shule ya kitaifa ya Kapsabet, na kwa niaba ya mwalimu mkuu ningependa kusema kwamba leo hali ya anga ni nzuri na tunashukuru. Jana kulikuwa kunanyesha sana mpaka mwendo wa saa 2 hivi, lakini leo hali ya anga ni safi kabisa, na jana tulipokea wanafunzi wengi sana, na hii imetokana na pressure kubwa ambayo tunapata kutoka watu ambao wanataka shule hapa. Tulikuwa tunatarajia kama shule tupate wanafunzi 475, lakini kutokana na pressure ya 100% transition unapata wazazi wengi wanakuja wanataka nafasi hapa. Kwa kufikia jana tulipata wanafunzi 620, na kuna wachache ambao pia tunaona bado wanakuja, na labda juma hili kuna wale bado watazidi kuongezeka, na kuna wengine bado wazazi wanakuja kuomba nafasi hapa. Na kama shule tuna changamoto zetu, tunapopata wanafunzi wengi tunakuwa na changamoto nyingi, hasa upande wa madarasa, mabweni na hata kwenye maabara na sehemu hata viwanja. Kwa tunakuwa na hizo changamoto kwa sababu ya wingi wa wanafunzi. Hata hivyo tunashukuru sana, tuna wanafunzi ambao tulipata kiasi, na tunaona form ones leo wanaendelea na shughuli zao. Kuna shughuli nyingine ambazo tunaendelea kwa shule za branding. Nashukuru.
Labda tukiweza uliza, nikiangalia upande huu mwingine naona kuna wale bado hawajapata sare, na nikiangalia upande huu mwingine basi kuna wale tayari wana sare na pia vitu vingine ambavyo vinahitajika. Labda nikiuliza tu mambo kama sare, vitabu, wanafunzi hao wanazipata katika shule hii ama wanazinunua kule nje?
Kwanza wale ambao unaona upande huu ni wale ambao wanaingia saizi, kwa wanaendelea na admission process, hawajamaliziwa. Tayari kuna wale ambao wamenunua sare zao kule nje, na kuna chache kwa wale ambao wameweza kusafiri kutoka sehemu mbalimbali, hawajajua pale pa kununua sare. Kwa kuna chache tu kwa upande wa shule ambapo tuna supplier wetu ambaye ameweka hapa ili wapate kununua na watapewa zile sare. Imerahisisha pia kwa upande wa mzazi asije akahangaika kwenda mbali, lakini wengi walijinunulia sare zao kutoka maeneo ambapo wanatoka ili wapate kuja hapa katika shule yetu ya kitaifa ya Kapsabet.
Shughuli hii imeanzia jana na pengine kuna wale wazazi hawataweza labda kuleta wanafunzi wao ama watoto wao hapa, maybe hawakuleta jana na pia leo pengine hawataweza kufika. Hebu tuambie, shughuli hii itaweza kuendelea wiki mzima labda kuwezesha wazazi kufikisha watoto wao hapa?
Naam, changamoto nyingine ambayo tumepokea hata kuanzia jana ni upande wa school fees. Tumekuwa na needy cases kadhaa jana na hata leo kuna wale tunaona wameingia bado wana changamoto, na tunatarajia kwamba wanaendelea kuja tu hata mpaka Friday tutawapokea.
Na kuna kadhaa ambao hata wamepiga simu kuonyesha kwamba bado wanatafuta karo ndipo wakuje katika shule yetu. Kwa tuna kadhaa ambao wale hawajafika, inaonekana kwamba bado wana changamoto ya karo katika kufika shule yetu. Asante.
Na labda sasa labda ujumbe kwa wazazi, pengine wale hawataweza kabisa labda kupata hiyo karo ambayo inahitajika hapa ndio posa waweze kuleta watoto wao, unawashauri vipi?
Nitapenda kushauri wazazi labda wajikakamue popote pale walipo, wasije wakakaa tu na kuacha watoto wao wakakaa kule nyumbani, wajaribu kutafuta msaada popote pale wanapoweza. Tungependa pia kushauri kama kuna wadhamini wowote ambao wanaweza kuchukua watoto wakawasaidia. Pia tuna viongozi katika hasa maeneo bunge ama hawa wawakilishi wa wodi. Kuna hii ambayo tunaita CDF, ikiwa wanaweza kupewa huo msaada itakuwa ni vizuri, ili wapate kuendelea na masomo yao, na hii itawasaidia sana wapate kuendelea, wasije wakaozea kule nyumbani ilhali wana nafasi ya kuja kujiunga na shule na hata kugeuza maisha yao ya hapo baadaye. Kwa hiyo tunashauri sana wale ambao wanaweza kujitokeza, wahisani, hata marafiki, majirani, tafadhali tuwashike hawa watoto wapate kujiunga na shule mbalimbali ili wapate kuendelea na masomo yao. Nashukuru sana.
Asante sana mwalimu. Ben, that is Mr. Ronald Mwaniki, who is the chief, I mean, the deputy principal here at Kapsabet High School in charge of administration, talking to us about the entire exercise of Form 1 admission here at this learning institution. You've heard him mention that the exercise, of course, kickstarted yesterday in a smooth way, and here at Kapsabet they were expecting 475. That is the number of Form 1s that were placed here. But then that number has grown because there have been requests from parents, I mean, from learners who were not placed here, but then they have the wish to join Kapsabet High, and also in that case, that is pushing that number from 475. Like you've heard him mention that yesterday alone they admitted 620, and that number keeps growing even today, and of course throughout the week. They expect the number still to continue growing because this is a national school and it has to have that national outlook. And now they are opening that window for even parents who are requesting for chances here at Kapsabet. But then they have to take care of the accommodation. They have to assess the accommodation availability and also the learning facilities in terms of classroom and also even the laboratories, so that they don't strain those facilities even as they absorb learners here at Kapsabet High. There's process smooth. Once the learners get there, there's a place for them to register and be issued with the uniforms and other available materials. Thereafter, they move to the background, I mean, the other side, which I believe you can see in the background. That is where the branding is happening. Once they have been issued with the necessary materials in terms of books and the writing materials and the uniform, they move to the other end where they get branded. In terms of name by name, the streams and classes and the dormitories. That is the exercise that is going on here at Kapsabet, just like any other school throughout this week.